Yeah, so baada ya Fallen Angel kumchanganya Alikiba, so Alikiba ametangaza ujio wa EP yake Ijumaa ya tarehe 20 Septemba ambayo imepewa jina la Starter, neno ambalo amelizingatia zaidi na kuikumbatia Bongo Flava, akimaanisha kwenye EP yake hii watu wataenjoy zaidi muziki wa nyumbani. We all know Alikiba amekuwa mstari wa mbele kuizingatia Bongo Flava kwa muda mrefu kama ilivyo kwa baadhi ya wasanii wengine. Starter the EP na ikumbatia Bongo Flava, Alikiba ameandika kwenye Instagram yake. Hii pia kwanza tangu Alikiba ameanza muziki miaka 20 iliyopita baada ya kutoa album tatu kwenye safari yake ya muziki. EP yangu ya kwanza kabisa Septemba 20 Ijumaa. Hayo ameandika Alikiba kwenye mstari wa kwanza wa caption. Na ukipitia kwenye posti hiyo aliyokuwa ameiposti Alikiba kwenye Instagram, so kuna comment nyingi tofauti tofauti, ngoja nipite nazo hapa niweze kukusomea tujue kile walichoandika baadhi ya mashabiki wa Alikiba. Ya, ukija kwenye comment kuna huyo ameandika wow the king is here. So kuna mdau mwingine yeye ameandika, ameweka emoji za fire. Pia kuna mshabiki mwingine yeye ameandika king. So kuna mdau mwingine yeye ameandika wanakwenda kuumia, kisha akaweka emoji za kucheka sana. Pia kuna mdau mwingine yeye ameandika hivi, Naksh Naksh mlembo uliandika sana king. Jana nimeshinda nayo, leo nimeamka nayo kama imetoka jana. Kisha akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya king, kisha akaweka fire, akaweka na emoji ya kunyosha mikono juu, yani kana kwamba anakubali. So kuna mdau mwingine aliandika inshallah itakuwa kali kimataifa. Ya, pia kuna comment nyingine, huyu ameweka emoji ya kopa la love, vitu kama hivi hapo. So kuna mdau mwingine ameandika I'm very happy, so akaweka emoji ya kununa kiasi chake kisha anacheka kwa kiasi chake. Ya, kuna mwingine ameweka hashtag King Kiba, emoji ya moto, ya vitu kama hivi hapo. Ya, kuna mdau mwingine huyo hapa yeye ameandika tu wachia King, kisha akaweka emoji ya fire. Ya, nafikiri ukipitia kwenye upande wa comment utaweza kuona wadau na mashabiki ambavyo wanamkubali Alikiba kwa kile kitu ambacho amekuwa anakifanya katika muziki wake. So kuna comment nyingi, hizo ni chache tu ambazo nimekusomea. Pia unaweza ukaenda kwenye page ya Instagram ya Official Alikiba ukapitia kwa kile alichokuwa amekiposti. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata.